Save, bonyeza enter. Oh. Save, bonyeza enter.
Nini hiki tena Mungu wangu?
Kuna nini?
Sijui. Naona vitu vinacheza cheza tu na kufutika humu.
Hebu sogea huko kwanza.
Hey, hiki nini hiki?
Nini kimetokea?
Kuna nini? Kompyuta yangu mbona inajifuta?
Kila kitu kimefutika kwangu pia.
Na yangu pia. Eh?
Kwa nini kompyuta zetu zifutike lakini?
Sio za kwetu tu. Ni kampuni nzima. Inamaanisha data za kampuni nzima zimefutika.
What?
Vitu vyangu vimeenda wapi?
Nilijua tu. Yaani tangu siku ya kwanza nakuona uko hapa ofisini, nilijua ipo siku utakuja kutupa hasara. Ona sasa tukifanya.
Yaani ofisi inawaka moto, afu yeye amelala kwa amani kabisa.
Sikilize, umefukuzwa kazi na ubebe kilicho chako uondoke.
Hauwezi kufukuzwa tu. Ni lazima utaitwa kwenye kikao. Na unachotakiwa ni wewe kuanza kujieleza tu vizuri. Na angalau kupatia adhabu hata ya kusimamishwa kazi tu.
Unaweza nilo linawezekana?
Ndio. Punguza kulia.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Si ulikuwa unaenda kula wewe?
Hamu yote imeisha.
Mwenzako ana amshaenda.
Yeye amekwambia kama yana chakula wanapendana. Na sisi tunaweza kupendana kama ana chakula.
Jamani wewe.
Tunajali sana faragha zenu, lakini hapa sio mahali pake wala sio muda wake. Umenielewa?
Samahani madam.
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba mkaambie wafanyakazi wote tukusanyike pale reception. Sawa?
Sawa madam.
Nadhani kila mtu anajua tatizo lililopo kwa sasa. Kila mtu tunahitaji ushirikiano wenu ili kuweza kutatua tatizo hili.
Yaani wote tunapata shida kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Sidhani kama lawama zinaweza kutusaidia kwa sasa.
Focus ni kurudisha data. Na kwa kuwa tunatafuta mtaalamu, inabidi tujikite haswa haswa kwenye kutafuta hard copy. Na kwa kuwa kuna watu ambao wanafanya mradi wa Mr. John na Mr. Katunzi, wanatakiwa waende store, waende kutafuta hard copy na waendelee kufanya kazi tena kwa spidi ile ile. Wakati wengine tunasubiri asilimia ngapi ambazo zinaweza kurudishwa, na kisha tutashirikiana kurudisha kwenye mafaili ili kurudisha kwenye system. Jamani, hii ndio kazi iliyopo kwa sasa. Hakuna chengine cha umuhimu. Na kuhusu hili tatizo, mtu yoyote akilitoa nje ya ofisi atafukuzwa kazi. Sijui umenielewa? Kwa sababu hatuwezi kukaa na mfanyakazi ambaye hawezi kutunza siri za ofisi. Sijui umenielewa? Umenielewa? Haya. Kila mtu arudi mezani kwake. Tutamwambia nini cha kufanya.
Ni kweli madam, tayari tuna mambo mengi ya kufanya.
Madam Nice.
Oh, Viola. Unatakiwa urudi nyumbani kwa sasa hivi. Kwa sababu Madam Maya akikuona anaweza hata akakurukia. So, wewe nenda, rudi asubuhi hapa kazini ili tujue hatima yako. Sawa?
Kukasirika hakutosaidia kitu Alvin.
Uelewi tu Neli. Yaani hapa inabidi nianze mwanzo. Mwanzo kabisa. Mwanzo. Mwanzo.
Naelewa. Lakini hatuna budi. Inabidi tuweze kuanza upya. Kaa. Alvin.
Ah, mimi sidhani kama naweza nikaanza sasa hivi bwana. Kichwa changu kimevurugika kabisa Neli. Yaani sielewi kabisa, sielewi chochote. Taaribu hili kazi lenyewe bwana.
Kweli. Naelewa kaka. Kama kichwa hakipo sawa, huwezi kufanya kazi vizuri. Ni lazima tutayavurunda mambo. Kwa hiyo sasa, mimi cha kukushauri ni bora tu uache. Akili yako ikikaa sawa, utafanya.
Mwanangu yani, afu mwanangu wewe madem zako sijui unaokotaga wapi? Una date na wanawake hawaeleweki. Mwanamke zembe, zembe kama nini? Mtu anaenda kuchokola chokola, kashindwa kucheza chezea vitu. Sasa chezea hata kichwa chake, achezea hata mwili wake, anakuchezea vitu vya kwenye kompyuta na vijuu. Si upumbavu. Ona sasa mwanangu. Mradi mimi ulikuwa unanionyesha pale yenyewe nimeshapunguza kama kilo 80 kwenye mradi tu. Ah. Niko namtukana epi naenda kuupata ule mwili. Hii ofisi taniua se. Zembe sana ule mwanamke wako.
Tumbo Tumbo langu. Jamani dokta, jamani. Kwani hakuna njia nyingine jamani?
Njia ya kawaida inaweza ikahatarisha maisha yako zaidi, kwa sababu unaweza ukatoka damu nyingi na pengine kufa kabisa. Na ndio maana nikakwambia njia pekee iliyobaki ni hiyo, tutoe hiyo mimba pamoja na kizazi, na hivyo kama hauna mpango wa kuzaa tena. Ila kama una mpango wa kuzaa tena, sikushauri katika hilo dada.
Dokta, kama ni hatari namna hii kubeba mimba miezi yote, sitakuwa ni hatari zaidi?
Yes, kuna hatari lakini sio sana. Unachotakiwa ni kuwa makini tu ili usio na stress. Na kama muda ukifika, tutakufanyia upasuaji moja kwa moja bila kusubiri uchungu ili kumnusuru mtoto. Na wakati mtoto anatolewa, tunatoa na uvimbe kabisa. Yaani namaanisha kunakuwa na operation mbili kwa wakati mmoja.
Boss lady, shining like the sun. Boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Alo?
Nahitaji kufanyiwa backup system kwenye ofisi yangu. Nataka utaratibu uanze leo ikiwezekana. Itakuwa vizuri zaidi kama mtaalamu atakuja sasa hivi, kwa sababu ni muhimu sana. Ndiyo, usijali. Tutafanya malipo yoyote yale. Lakini tunaomba hii kazi ifanyike haraka iwezekanavyo. Sawa, nakutegemea sana.
Jamani, nakosa hata pa kuanzia.
Anzeni pale pale mpoishia. Mmesikia wenyewe wametuambia tutumie hard copy. Tufanyeni kazi.
Ni kwa sababu tuliajiriwa pamoja. Najisikia vibaya kumuona anafukuzwa kazi.
Roho yako nzuri itakuponza sana Lili. Viola amekuwa yuko serious sana na kazi yake. Watu wengi wanafikiri kuwa secretary ni kukaa pale mbele tunakuuza meno yako mbele ya wageni wanaoingia. Lakini kazi ya secretary ni zaidi ya hapo. Kitu ambacho Viola hakukielewa. Na alitumia meza kwa mambo yake ya entertainment. Muda wote yupo na simu kujisnap tu. Acha ili liwe funzo kwake.
Asante sana Eliki kwa ufafanuzi. Yaani fanya ufanyavyo, lakini usije ukasahau ni kipi kinakuweka mjini. Mbona mimi napiga ombe lakini bado nafanya kazi zangu vizuri? Oh, kwa mnajifanya hamjui sifa zangu hapo ofisini eh? Mbea sio mimi tu. Sema mimi huwa sijifichifichi, ila kuna wale ambao wanatumia mgongo mgongo. Turudini kwanza ofisini.
Kiburi kimemponza huyo. Kimemponza kiburi. Yaani alivyokuwa kaa pale kwenye ile meza ile, yaani anajikuta kama vile malaika yule mkata tiketi wa peponi. Kwa namwangalia yule.
Mke wangu,
Kwa naongea uongo? Sio kweli jamani. Leo tu asubuhi sikatoka kukuita mjinga wewe. Eh? Yaani nilimind yule. Nilitamani nishike zile nywele zile, nizivute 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 afu nimtoe walaza ambao hata mchina hawezi kuutengeneza.
kwa nini aliniita mimi mjinga?
Sijui kwa nini. Yaani sijui. Unajua anakudharau sana wewe. Yaani anadharau. Tena na hii kazi yako hii ya ulinzi hiyo, sijui anatuonaje sisi hapa tunakaa hapa getini au tunafanya usafi, sijui anatuchukuliaje, sijui anatuona kama vitu gani.
Ni kweli alikuwa na kiburi, lakini kilichomkuta sio kizuri kabisa. Na ukiangalia hizi za kutafuta kazi siku hizi.
Ila tu tumuombe Mungu amsaidie. Hawa mabosi wetu wabadilishe mawazo. Maana si unamsikia Madam Nice alivyosema? Hey, sijui kama atakuwa na kazi yule. Niko hapa.
Labda ila tusisi macho, ngoja tuone.
Nice, kwani umelala?
Hapana Maya, nimelaza tu kichwa.
Vipi, kwani unaumwa?
Hilo tatizo ndio linaniumiza kichwa kidogo. Vipi, umefanikiwa?
Ndiyo, yupo njiani anakuja.
Tayari nishaongea na wafanyakazi, nimewaonya na matumaini hatofungua midomo yao.
Watanyamaza tu kama hawahitaji kupoteza kazi zao.
Hivi bajeti ya utengenezaji itakuwa ni kubwa sana, na tutaipelekaje sasa huko juu?
Tutajua namna ya kufanya, lakini kwa sasa tunatakiwa sana kutatua hili. Halo? Okay, ingia. Wamefika.
Mapema namna hii?
Sio kwa pesa tuliowapatia. Na hata hivyo ni bora amekubali kuja. Haya, tuondoke. Nice. Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa.
Wewe, sikia, kama hauko sawa, acha mimi nitaenda kufanya, sawa?
Na Maya, mimi niko sawa, tunaweza kwenda tu.
Usilazimishe Nice.
Niko sawa.
Okay, wewe ndo wasema. Karibu sana. Mimi naitwa Maya.
Oh, bila shaka wewe ndo nilikuwa nazungumza naye kwenye simu.
Yes. Mwenzangu anaitwa Ndio.
Nice. Naitwa Nice. Wewe vipi? Hujawahi kuona mtu anatembea peku kabla au?
Nahitaji kujua ni aina gani ya system iliyotumika kuunganishiwa ili nijue naanzia wapi katika utendaji kazi wangu.
Ofisi yetu haiwezi kutembea bila system. Tunahitaji kuona kama unaweza kurecover kila kitu ambacho kimepotea. Sidhani kama unaweza kufanya hivyo.
Nahitaji kujua ni aina gani ya system iliyotumika kuunganishwa ili nijue naanzia wapi katika utendaji kazi wangu.
Then anza kazi.
Nahitaji kutumia moja ya kompyuta zenu.
Okay. Tumia hapa.
Imekuwaje?
Nafikiri naweza kutengeneza.
Itachukua muda gani?
Ni muda mrefu sana. Masaa 10 mpaka 12. Inategemeana na matumizi ya system.
Na mafaili je?
Yanaweza kurudi, ingawa sijajua ni kwa asilimia ngapi.
Sawa. Fanya basi, tutajua kitakachopatikana.
Sawa.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni Kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa